Mchezo wa leo Yanga na Azam, nategemea kuona mchezo utakuwa mzuri ukizingatia Azam wametoka kwenye Champions League hivi karibuni. Nilifuatilia mechi ya Azam ya marudiano kule Misri, nafikiri Azam wanacheza vizuri sana. Nafikiri finishing kule Misri ilikosekana tu utulivu wa kumalizia, nafikiri Azam wangeweza kuvuka hatua inayofuata, lakini kwa mechi ya leo Yanga na Azam itakuwa mechi nzuri sana, tusubiri jioni. Lakini kwa kusema nimpe asilimia fulani huyu anashinda, nafikiri mechi ya leo ni nzuri na ni mechi ngumu.
Unafikiri kwa hicho unachozungumza wewe kwa Azam FC kuwa kucheza kitu kimataifa na kuja leo kukutana na Yanga kinaweza kuwa sababu ya wao kuweza kupata matokeo?
Kuna kitu kinakuwa kimeongezeka katika wachezaji. Wanasema kwamba kuna unapokuwa unacheza mechi za kimataifa afu mwenzako yuko nyumbani, wewe unapotoka unaenda kukutana na timu pinzani, kuna kitu kinaongezeka kidogo katika timu ile ambayo inacheza mechi za kimataifa, kwa sababu unakutana na timu ambayo sio haiko kwenye ligi yake, kwa hiyo wanaongezeka. Kwa hiyo Azam wameongeza kitu kidogo kwenye mechi za kimataifa, wamejifunza kitu. Wanapocheza Azam wanapocheza na Pyramid, Pyramid ni timu nzuri sana ya Misri. Azam wanapocheza na Azam kwa hapa Tanzania, na tunajua Azam hapa Tanzania anapokuwa anacheza na Yanga huwa ni mechi ngumu, na mpaka sasa hivi ninavyozungumzia head to head Azam na Yanga mpaka sasa hivi wamefungana, hakuna mbabe. Kwa hiyo leo mechi ya leo Azam na Yanga, atakayeenda kupigwa ndo atakuwa mbabe. Kwa hiyo wamefungana, hakuna mbabe mechi ya leo.
Unachokizungumza wewe unazungumza kishabiki zaidi kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba. Unaipa nafasi sana Azam FC au angalii ubora wao?
Siwezi kusema anaipa Azam FC leo kwenda kushinda ile mechi ya Yanga. Naangalia vikosi vyote vya Yanga na Azam wote wameimarika. Ukiangalia kikosi cha Yanga, Yanga sio kwamba wako vizuri wameimarika sana. Sio kwamba Yanga ni wabovu, hapana. Yanga wako vizuri, lakini kutengeneza nafasi, kufunga magoli ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wachezaji ni wale wale, wachezaji wa Azam ni wale wale. Kwa hiyo tunachotarajia sisi mashabiki kukiona leo, tutarajie kukiona ni mechi ngumu, ni mechi nzuri yenye ushindani mkubwa. Mimi siwezi kusema leo Yanga atafungwa au Azam atafungwa. Hapana, mechi ya leo yoyote yule atakayefanya kosa ndo pale pale atafungwa, kwa sababu timu zote zimefungana, timu zote ziko vizuri.
Kwenye kikosi cha Young Africans, nafikiri mchezaji gani ambaye kwa sasa hivi moja kwa moja anaweza kaingia katika kikosi cha Simba kama anapata nafasi?
Moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga au Azam ambaye ataweza kapata namba kabisa kwenye Simba moja kwa moja ya kudumu. Kwangu mimi katika timu ya Yanga pale huwa namwangalia, kuna mchezaji mmoja anaitwa Fei Toto. Yule mchezaji anajua kucheza mpira na ni finish mzuri sana, ukimpa nafasi anaweza akamaliza. Kwa hiyo yule kwangu mimi naweza nikamchukua, naweza nikamweka Simba pale, naweza nikaanza moja kwa moja kama ni namba 10. Ukienda Azam nafikiri Azam kuna mchezaji anaitwa Prince Dude, ni mshambuliaji na yule ni finish mzuri sana kule mbele. Akikaa kule namba 9, yule ni namba 9 kweli. Akikaa kule mbele akipata mtu anayemletea mpira kama Fei Toto, yule ni finish mzuri sana. Kwa kila cross itakaingia ni kamba. Tukaona mimi pale wachezaji wangu wawili tu, Fei Toto, Prince Dude. Kwa wale wachezaji mimi naweza nikawachukua nikaweka Simba, nikaweka moja kwa moja kikosi cha kwanza.
Ukizungumzia Fei Toto na Morrison, nani bora kwako?
Ukizungumzia Fei Toto na Morrison, mimi nafikiri hapo labda kiuchezaji, tukiingia kiuchezaji zaidi, huyu Fei Toto anacheza namba 10, Morrison okay.
Ukiacha nafasi zao, tuzungumzie ubora.
Kwenye ubora mimi nafikiri wamefungana. Sioni sana kama kuna mapungufu ya mwenzake, mimi naona kama wako sawa.
Kwa hiyo Morrison na Fei Toto ni sawa.
Morrison na Fei Toto mimi ni sawa kwa sababu unaona wamefungana, hamna huyu bora huyu hivi, unaona wote wako sawa.